Watu watatu zaidi wamefariki kutokana na virusi vya korona huku watu wengine 278 wakithibitishwa kuambukizwa hii leo. Kwenye hotuba yake kutoka kaunti ya Kwale, katibu wa afya Daktari Mercy Mwangangi ameagiza Wakenya kuzidi kutahadhari licha ya mipaka ya kaunti zilizokuwa zimefungwa kufunguliwa. Francis Mtalaki na taarifa zaidi kuhusu ripoti ya leo.
Leo macho yalielekezwa katika kaunti ya Kwale ambapo ujumbe wa serikali ulizuru kaunti hii katika ziara ya kaunti mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea juma hili. Na makali ya virusi vya korona yamezidi kutetemesha katika kipindi cha siku tatu. Watu 1198 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Hii ni pamoja na watu 278 walioandikisha katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya walioambukizwa virusi kufikia 9726.
Jukumu ni letu sasa. Kila mwananchi, jukumu ni lako.
Watu wengine watatu wamefariki na kufikisha idadi ya walioaga dunia kutokana na maradhi haya hadi 184. Watu 99 wamepona virusi na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Idadi kamili ya waliopona kuwa 2832. Na japo wenyeji wa leo kaunti ya Kwale haijarekodi maambukizi mapya, bado wasiwasi upo kuhusu tabia za Wakenya, hasa baada ya kufunguliwa kwa mipaka iliyokuwa imefungwa awali.
Ile dhiki tumekuwa nayo ya ukosefu wa kazi, ile dhiki tumekuwa nayo ya ghafla, tunaweza kuwa na nidhamu ya kufungua uchumi wetu. Kwa hivyo nawahimiza kila mmoja.
Na japo idadi ya siku mbili zilizopita imekuwa juu, kupungua kwa idadi ya maambukizi ya leo huenda kumechangiwa na idadi ya sampuli zilizochukuliwa.
Kukuja pamoja, kukaa pamoja, kuketi pamoja, huo sio wakati wa kufanya hivi.
When you have community transmission, it's very difficult to link a case to a contact, and therefore you are bound to see the kind of numbers we are seeing.
Hizi juhudi zote zimeleta mnyambuliko wa vitendo ambavyo vimetuletea hali hii ambayo maambukizi yamerudi chini.
Kwenye ujumbe wa leo wa serikali, kaunti ya Kwale imepokezwa vipumulio vitano na vifaa vingine vya kukabiliana na virusi vya korona. Kaunti ya Kwale imeonekana kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, ila kufunguliwa kwa mipaka ndio changamoto ambayo inawakodolea macho kwa sasa, wakazi wakishauriwa kuweza kuendelea kufuata masharti na kanuni zilizowekwa, la sivyo juhudi hizi zitaambulia patupu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Msambweni, kaunti ya Kwale.